Sawa, tumalize upande huu. Dirisha la usajili lilikuwa linaendelea, linaelekea kwenda kuwa wazi. Club mbalimbali tumeona nyota wakiaga, Young Africans wakiachana na kocha wao Miloud Hamdi ambaye ametumika kwa miezi kadhaa lakini akitoa mataji hayo. Tuanze na nafasi ya kocha Miloud Hamdi. Tutarajie kocha wa namna gani ambaye wewe unatamani aje kuziba pengo hilo ambalo Miloud Hamdi ameliacha, lakini pia kuelekea msimu 2025-26 ambao Yanga wana mipango mikubwa zaidi?
Kama ningekuwa na ushauri Young Africans, nafikiri wanahitaji mwalimu mzuri ambaye anajua tamaduni ya mpira wa Afrika. Unajua mpira wa Afrika una nongwa zake nyingi na una wachezaji wake pia. Kwa hiyo kama wanapata mwalimu mzuri wa sampuli hiyo, wanaweza kafanya vizuri tu bila hata kuleta magumashi. Lakini kama unazungumzia kuhusiana na mahitaji ya Young Africans, wanahitaji mwalimu mwenye uzoefu mzuri tu wa soka la Afrika, kwa sababu kama nilivyosema lina misingi yake na tamaduni yake ambayo ukiwa mgeni unaweza ukabaki unaumia zaidi. Kwa hiyo wakipata mwalimu ambaye anajua misingi sahihi ya mpira wa Afrika, kuna nafasi kubwa akaweza compete kwa kiwango cha juu.
Kwa upande wa wachezaji mpaka hivi sasa nyota ambaye inafahamika tayari wameachana naye ni Kennedy Musonda ambaye ameaga kupitia mitandao yake ya kijamii. Ni wakati sahihi wa yeye kuondoka klabu ya Young Africans au imekuwa mapema sana?
Kennedy Musonda miongoni mwa watu smart mno, smart mno. Bahati nzuri mimi Kennedy sio tu kumuona uwanjani pale, mpaka hata kwenye maisha ya kawaida tulikuwa tunazungumza sana tu, sana tu. Na chat naye sana muda mwingi na tunapiga story. Hata juzi yenyewe tulikuwa tunachat. Kennedy Musonda mimi navijua vitu vingi vizuri kwake ambavyo kwanza calm player, too professional, ni ngumu sana kumkuta kwenye maskendo ya ajabu ajabu kwa sababu is a family man, muda mwingi yupo na familia. Lakini pia ni mtu anayeamini sana kwenye urafiki usio na mashaka. Ile unavyoona yupo attached na Aucho sio kwa bahati mbaya. Lakini pia ni top professional kwa sababu anafuata sana misingi ya mpira wa miguu. Unfortunately mambo hayakwenda vile ilivyokuwa, pengine imewekewa matarajio na vitu vingine kama hivyo. Mchezaji mzuri mwenye kipaji kizuri, bahati mbaya kwa Tanzania imekuwa ngumu kwake kushine, lakini nafikiri kwa muda uliokuwepo ilikuwa ni sehemu sahihi ya yeye kwenda kutafuta changamoto mpya na kuendelea kupambania kombe zaidi.
Msimu umeisha, Young Africans wapo nyota wengi ambao wanatajwa kuachwa, wapo nyota wengi ambao wanatajwa kuingia. Wapi waboreshe kuelekea msimu 2025-26?
Khalid Aucho anahitaji mbadala mzuri ama mtu wa kuja compete kwenye eneo lake, kwa sababu akikosekana tu unajua kabisa kwamba someone is missing here. Lakini pia nafikiri Yanga wanahitaji fullback mwingine wa kusaidizana na kina Chadrack Isaka Boka upande wa kushoto. Wanahitaji fullback mwingine wa kusaidizana na kina Kibwana upande wa kulia na Israel Patrick Mwenda. Fullback mzuri kama Atula Kwasi hao atakuwa hajarejea kwenye ule ubora wake. Lakini pia najaribu kutazama eneo la mshambuliaji mmoja wa juu. Wakipata mtu hapo wanaweza kawa wamepunguza scarcity ya maeneo mengi sana.
Ambaye ameaga mpaka hivi sasa. Ilikuwa pia ni wakati sahihi kuondoka akitumikia misimu miwili klabu ya Simba.
Kwanza kabla sijajibu hapo, kuna Ikangalombo.
Mbona Ikangalombo?
Ikanga speed, Ikanga mwendo.
Wifi ya taifa.
Eti?
Wifi ya taifa.
Kwa nini wifi?
Si alikaa mwendo alimpa hilo jina? Kinachokufurahisha ni nini? Wifi ya taifa au ni nini? Ikanga wise.
Ikanga mwendo. Noma sana. Sawa, Ikangalombo bwana.
Asalia au akatafute malisho eneo jingine?
Kama nabaki Yanga, kama ni shabiki it's okay, lakini kwa mchezaji na nafasi za kigeni unamlipia vibali na vitu vingine, ngumu hiyo.
Kama
We Kama shabiki it's okay.
Yani akiendelea kuwa kama shabiki wa Yanga.
Yes, lakini kama anabaki kama mchezaji labda iwe walisaini naye mkataba mgumu tu, lakini kwa namna alivyocheza na da wifi hata heka heka. Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma ya muda umefika kwa sababu mchezaji mzuri, mchezaji kiongozi, lakini nafikiri Simba pia wanahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza kawa typical, ni tofauti kidogo na Ngoma, ambaye ukihitaji mtu mwenye spidi sana hawezi kukupa hiyo option. Lakini kwa mpira wa sasa hivi unahitaji watu wengi wanaokimbia kwa spidi zaidi na wanao manage matukio kwa haraka kuliko ilivyokuwa kwa Fabrice Ngoma. Fabrice ni pasa mzuri kuliko viungo wote ambao mimi nawaona hapa nchini. Wote. Ukizungumza mtu anayejua kupasia, Fabrice Luamba Ngoma kwenye pasi ndefu, pasi fupi, mtu kidogo ambaye anaweza kasogea kwenye ile eneo ni sure boy akiwa kwenye ubora wake. Lakini kwa wengine Fabrice is very top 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 midfielder, top playmaker. Lakini nafikiri kwa muda uliokuwepo Simba alihitaji zaidi challenge mpya na Simba wapate mtu mwingine.
Upate mtu mwingine. Nyota wa namna gani ambao klabu ya Simba wanapaswa kuboresha ili wawe na msimu bora 2025-26?
Wanahitaji, kwangu mimi wanahitaji goalkeeper namba 1. Kwangu mimi wanahitaji mlinzi mwingine wa kulia wa kusaidizana, wa kushindana na Shomari Kapombe, sio wa kusaidiana na Shomari Kapombe, wa kushindana na Shomari Kapombe. Mabeki wakati wawili, na wanahitaji viungo wengine wa chini wawili wagumu. Alafu wanahitaji kiungo mshambuliaji namba 10 mmoja, winga mmoja na striker wawili.
Do, idadi kubwa kweli kweli.
Ndio timu yao inahitaji.
Kama ni panga inapita panga kubwa.
Kwenye safu ya ulinzi pale kwa wachezaji wa kigeni kwenye safu ya ulinzi, kama ni mimi kuanzia golini kule hapana. Kwa wachezaji wa kigeni angebaki Valentino Uma kidogo na Chamou Karaboue kwa mbali kwa kumfikiria, lakini naye ingekuwa 50-50. Wengine wote piga panga. Che Malone, Musa Kamara, kula. Hamna ambaye angebaki pale kwa wachezaji wa kigeni kwenye safu ya ulinzi. Augustine Okejepha, Fabrice Kashaji wai, kula panga.
Makambo.
50-50. Mavambo ni mchezaji mzuri sana sana tu. Inawezekana mazingira yamekuwa magumu kwake kucheza, lakini mara zote hata anapopata nafasi kidogo bado ameonyesha kitu cha tofauti. Yeah, kwangu angebaki au kuondoka ningekuwa 50-50. Messi, Swahiba, Budo. Baki wewe, ile burudani ile.
Takiwashe.
Medali ya finali ya CAF Confederation Cup, man of the match yule. We, mwache abaki yule. Yule mali yule.
Kwa hiyo tunasemaje Buda?
Budo mitano tena.
Buda mitano tena. Ibenge yuko Tanzania, anaitumikia klabu ya Azam FC kwa msimu ujao. Neno lako.
Mungu amuongoze. Asante.
Mungu?
Amuongoze.
Maneno machache sana.
Mungu amuongoze kwa sababu wanasema ile timu kuna watu ikifungwa huwa anachekea chooni. Sasa sijui anaweza kujikuta yeye ndo anapata uchungu kuliko wenzie ikawa shida. Nimenukuu maneno ya nani, alikuwa Dube sijui nani. Akasema baadhi ya viongozi wao hawaumizi ikifungwa na timu nyingine. So asije kaenda na uchungu sana.
Mungu amsimamie.
Akawa serious, wenzio hawapo serious. Mungu amuongoze.
Mimi nikushukuru sana Upe.
Shukrani.
Kila la heri.
Asante nawe pia.
Asante. Mwanamichezo, tumezungumza michezo hapo na Nazareth Upete. Tumepita kwenye msimu 2024, 2025, lakini pia kwenye mambo ya usajili. Upete, nimebakisha kitu kimoja. Anatajwa nyota Steven Ebuela
Kwenda wapi?
kuja Bongo na moja
Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana, sana sana sana. Na hiyo ni kwa sababu si tu kucheza Al Hilal, lakini pia ana uwezo mkubwa. Yeah, ana uwezo mkubwa.
Atafaa kwenye hizi timu za mjini hapa, ipi itamfaa zaidi?
Yeah, anaweza kucheza. Anaweza kucheza popote tu, anazima fresh tu. Yes. Mtu azime Al Hilal afa hajashindwa hapo, masiara haya.
Masiara hayo.
Kwa hiyo tumtarajie.
Kama wataweza na bei inawezekana. Na uzuri wa Kongo kawaambia kuja Bongo hata waulize mara mbili. Wanajua tu.
Na yeye mwenyewe alisema Bongo ni nyumbani, alafu Ibenge ni mzazi wake pia.
Oho, basi ushafahamu. Zenji anakuambia shafahamu.
Fahamu. Asante mwanamichezo, tumemaliza hivyo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Lugda Pablo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Hakikisha unapata Lemon Pop kutoka GSM Beverage kwa ajili ya kujiburudisha. Ukihisi uchovu hivi, ukihisi una stress, Lemon Pop ipo kwa ajili yako, lakini pia GSM Water kwa ajili ya kukata kiu, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Sisi tunazungumza michezo, subscribe, like, comment, share ili uwe karibu zaidi na Mpenja TV.